Unajikuta nani katika hii nyumba? Haswa maisha 24 umekaga tu hapo. Kazi yako tu kula na kunywa, tujazia tu choo ndani. Unajikuta nani wewe? Eh? Sinaongea na wewe. Lione kwanza lilivyo.
Zuu. Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Kipi hasa ambacho wewe kinakukereketa juu yangu mimi? Eh? Hauoni hali yangu? Hauoni? Unajitoa ufahamu, si ndio? Alafu Zuu, unapoongea na mimi inatakiwa utambue unaongea na nani. Sio unalopoka tu maneno yako ovyo ovyo kama unavyolopokaga mtaani. Zuu. Zuu. Hey. Shauri yako. Tusije tukaonana wabaya. Niheshimu. Zuu, niheshimu. Oho.
Unatoka wapi? Na saizi ni saa ngapi? Nakuuliza wewe. Unatoka wapi? Na sasa hivi ni saa ngapi? Naima, kiukweli mimi umenifika hapa. Yaani nimekuchoka. Wewe ni mwanamke wa aina gani Naima? Eh? Ambaye usikii la muadhini wala mnadi swala. Wewe mtaa mzima unasikika wewe tu Naima. Ukienda huku ni Naima, huku ni Naima. Wewe ni mwanamke aina gani? Mimi nimekuwa hapa ni kama mlinzi wako na sio mume wako. Sinaongea na wewe.
Wewe. Wewe.
Lione hilo. Hebu ipishe huko bwana.
Naima, naomba tunaomba kitu kimoja. Kama tumechokana, niambie nijue. Ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Lakini hivyo Naima unanikosea sana. Kwani Naima unanikosea? Wewe mwanamke wewe utakuwa unanivua mimi nguo Naima kikweli. Unanidhalilisha hapa mtaani. Ina maana ninachokiongea hapa, wewe kinaingia huku na kinatokea huku, unanidharau. Wewe binoto midomo yako ni wewe ni nyali, mimi si taira, mimi si chizo niona. Nashukuru sana. Naima, huko unapoelekea huko Naima ni kubaya sana. Nashukuru sana. Ila kama usibadilika, hiyo miguu yako hiyo itakuwa ni halali yangu. Nakwambia Naima, utakuwa ni halali yangu, hiyo miguu nitakata miguu yako, nitakata kichwa chako, nitakumaliza. Wewe ni mpuzi sana mwanamke wewe.
Zuu. Zuu.
Ndiyo dada.
Zuu, nakuita mara tatu. Uwe na adabu, uwe na heshima. Vikauli kauli unavyomtamkia kakako sijapenda. Yule ni kaka yako. Unanielewa?
Ndiyo.
Baada ya mimi ndo yeye. Yeye ndo wewe. Usichonge chonge huo mdomo, umenielewa?
Kaka anakera, kaka ananiboa. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu dada kweli.
Hata kama anakera, ana madhaifu yake, lakini sio kumfokea hivyo.
Mtu mzima naongea tu mimi. Mimi ni chizi hapa eh. Kwa mimi nikae hapa nikulindie wewe nyumba. Maana wewe ndio umenioa mimi. Si umenioa? Sawa. Nidharau hivyo. Si umenioa mimi? Nashukuru sana. Ila Naima wewe ipo siku na mimi mbaya kwako. Sasa mimi nakwenda unanidharau mimi, si unanidharau? Wewe nidharau tu. Sawa. Nashukuru. Wewe mjanja wewe. Mimi naganda hapa tokea asubuhi nimekaa tu hapa. Sawa.
Haya dada, naomba unisamehe, sitarudia tena na kweli.
Nakusamehe. Nitakuonja sokoni upike. Umenielewa?
Ndio.
Haya. Haya sawa.
Kumbe mkubwa. Lakini amani tena. Amani tena mkubwa. Unajua tunaishi kama swala tuelewi muda wote simba watuvamia.
Au sio?
Unyama mwingi kama mkubwa sikupingi.
Pange bwana. Vipi mbona sielewi hapa dogo dogo yuko wapi?
Mkubwa nimeingia naye kwa mtani tumepiga mishi kama unavyojua mimi mishi siangushagi. Tumpiga mishi tumempokonya waboya kibegi tunakimbia. Jamaa kaniungia, unajua kaniungia. Kwa hiyo kule mtaani kaniungia kwenye chochoro, nimemkimbiza kwenye chochoro, nimeuka ukuta nimeuka fence, nimepotea zangu unajua haelewi nimepotea wapi. Kwa hiyo kuhusu dogo si dogo kapotea, mimi sijui kapotea mazingira gani, mwenyewe simwamini yule.
Sasa sikiliza. Dogo achana naye. Dogo miayusho. Kwanza anaonekana muoga. Vipi sasa sio?
Mzigo ndo hapo nilikuwa sijafungua nikusubiria wewe hapo. Angalia mahali hapo.
Kwa mzigo ndo au sio?
Una kazi hizo?
Dogo.
Utakibunda.
Ah, dogo wewe noma. Wadogo.
Unatembea dada, unaangalia mbele, unaangalia nyuma.
Ndugu yangu, kwani si nimekwambia samahani kwa hizo?
Wewe unajua nimetumia shilingi ngapi mimi hapa wewe? Hivyo unatembea unaangalia mbele, unaangalia nyuma.
Kwani wasemaje? Kwani wasemaje? Nakuuliza wasemaje?
Hiyo thamani yako inanisaidia nini? Wewe unajua nimetumia gharama ya shilingi ngapi hapa wewe?
Kwa shingapi? Nakuuliza kwa shingapi hasa ambayo inakufanya utiririka shoga yangu kwenye maji machafu?
Sasa hii ndio kazi sasa. Ukisikia kazi ndio hizi sasa mdogo wangu. Yaani wewe ndio mwamba sasa. Ukisikia mwamba wewe ndio mwamba sasa. Sasa sikiliza mdogo wangu.
Yeah.
Kwa kuwa wewe ni mnyama, wewe ni mnyama, wewe ni jembe, unanifaa.
Ndio.
Sasa hivi ishi na mimi mjini hapa ili uweze kula matunda.
Naelewa.
Achana ule dogo, ule dogo nini yule?
Jikeza zenyewe nazozileta naonekana ni mwoga kwenye kazi, hawezi kuishi na wauni yule. Yasikiliza, mimi nakupa huu mzigo na kukabidhi mzigo huu.
Sio kwa mkubwa.
Kapige bei.
Au sio?
Alafu hii mimi naishi nayo hii.
Au sio? Swaswadu.
Achana nayo mdogo wangu.
Shikana Mungu na hela mka mkubwa ujue. Karibu kuchukua hela hiyo yenyewe tupe, sije kauche kuna kadi zake hapo, sije za benki, sije za vitambulisho vya taifa nini. Mimi naingia hivi juu sasa basi.
Wasikiliza, fresh mwanangu. Hapa hapa kambini au sio?
Unyama unyama unyama. Siku pingi mbali kutoa mida saa 2 night naingia kama kawaida yetu.
Haina noma. Poa baridi mwanangu. Sema udogo jembe huyu.
Hivi unajielewa? Sikiliza nikwambie, sawa? Yaani ungekuwa mwenye taarifa ungekuwa kibao kweli. Unafikiria kwa nyanya gani? Mke yako unaongea, oh, sijui na nini, unasikana na nini? Jiangalie dogo, sawa eh? Hii tepu nyingine hii. Kwanza
Mtu kwa kwamba thamani mara ya kwanza. Macho yangu nakausha mati yako bure kwa kitu kama hiki. Kipi sasa wewe kutufanya sisi tumekaba watu wanne tukombe thamani mtu mmoja? Kwa kipi? Kwa kitu gani nakuuliza wewe hasidi usio na haya? Eh? Shoga yangu sasa jana tushakumwagia na samani chako na kama hutaki sema unachokisema unasemaje au unatakaje?
Hebu subiria shogangu, usiongee sana. We dada, akili yako inafanya kazi wewe? Kwa nyanya gani hapo? Kwa nyanya za shilingi 200 uanze kupayuka unapiga kelele mpaka majirani wote wanasikia. Eh? Sema tukulipe. Yaani umetoka hapo unapayuka umeenda gengeni umenunua nyanya za 200 unafika hapo watu tunakuomba samani unatuona kama sisi machoko, si ndio? We dada, tafadhali.
Achana naye shoga yangu, kavurugwa huyo alikuwa.
Tusiseme achana naye. Lazima tumuelekeze ili aelewe, si nyingine ajue.
Achana naye, angekuwa na nywele tumepata sisi huyu.
Mwanaharamu huyo.
Mtizame suruali yake. Na nakwambiaje? Ukiona hizi sura ukae mbali, tena kaa mbali sana.
Hajapiga pasi leo nahisi. Hajapiga ile suruali hajapiga pasi leo nahisi hajapiga pasi.
Hizi namba chafu shoga yangu. Mtizame kwanza. Yaani wewe uso.
Sura yake mbovu.
Hello. Inakuwaje ndugu yangu? Da, fresh tu. Niko ofisini kwangu hapa. Haina shida, utanikuta nipo hapa. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa kaka. Poa.
Kijana kula.
Nimejaa kula. Hivi leo matatizo gani mwanamke? Nakuuliza una shida gani? Au unataka nikupe hilo yangu wewe uondoke naye? Si ndio? Unataka kuniua? Unataka kuniua nakuuliza unataka kuniua? Ha! Mke kama kidogosi. Uambilike mwanamke, una shida gani?
Dada, leo sasa nilipoenda sokoni, si nikakutana na huyo mdada huyo. Alikuwa ananichukulia poa. Nimemjazia watu. Yaani kidogo nimpige. Sema nikaona tu haya basi. Nikamwambia mimi niondoke zangu.
Hujapigwa kweli wewe?
Wala.
Hey. Ikawaje?
Yaani nakwambia kidogo nimpige, nimemjazia watu so poa.
Sababu kubwa.
Ananiletea tu mdomo pale. Maneno mengi, alikuwa anijui vizuri. Ndio ninavyokuambia.
Hatari. Kwa hiyo
Kwa kuja kuomba hela kula shida.
Nimeondoka nyumbani Neema kwa sababu yako. Unanikera mwananyuma. Kila muda unanikera wewe tu. Sasa huko jana ambapo ulikwenda kulala au kufanya shughuli zako ndio kukupe la kula, lakini sio ofisini kwangu. Sina hata mia kukupa wewe.
Kwa nini umenikomoa?
Sasa hayo utajua mwenyewe kama nakukomoa au unafanya makusudi, ila sina hata mia mbogo. Nikupe langu ndio utakuwa ni mrogo. Wewe mwanamke gani ambaye kila siku na kitu kimoja tu, kitu kimoja wewe uelewe. Wewe mkuu ni nani?
Hivyo viatu hapa havinitoshi.
Kwa mguu gani uvae vitu hivi?
kwa maana nakupenda mdogo wangu. Hujalegea. Maana Ukijilegeza hapa nakwambia utapigwa mjini hapa.
Na wewe usilegelege, umenielewa?
Ndio dada. Haya. Pale mwenyewe. Chana.
Yaani yule dada yule.
Hivi dada. Hapo unamfundisha ama unampoteza?
Una vipi?
We koma wewe.
We koma nani?